As political temperatures continue to rise, impeached Deputy President Rigathi Gachagua has continued with his gospel, making President William Ruto a one-term president. Speaking at ACK Diocese of Nyahururu during a church service, the DCP party leader fiercely downplayed the narrative that he was behind the protest that saw properties destroyed and police stations torched.
All the shops that were looted at night under police supervision were marked in green are shops owned by people from the Mount Kenya region. Hizo nasikia polisi ilichomwa Kikuyu. Ni uongo. Who can attack a police station? You have nothing, you have no gun, polisi wako pale wana bunduki. Ati inasemekana ati watu wameingia polisi, ati wamechoma police station wameenda. How?
The former DP says the claims are diversionary tactics by his former boss, President William Ruto, to avoid addressing issues raised by Gen Zs.
Wale watu walichoma vitu ni watu si wa area hiyo, hawajulikani. Ati ndio washike huyu Methu. Huyu Methu anaweza choma vitu hapa Nyandarua? We are not fools. Sisi si wajinga. That talk of ati coup, ati ilikuwa coup ya kupindua rais, ni kitu wanatafuta ndio wahangaishe viongozi na vijana ya jamii yetu.
Gachagua has, however, expressed confidence that the opposition will change the course of the country after winning the 2027 general election.
Taita Taveta wanasema one term. Nimeona Mpigi anasema oh, kama Ruto angekuwa Kamau ama Njoroge hakuna one term. Wewe mheshimiwa, huyu Kamau na Njoroge ndiye alichagua Ruto. Ni yeye. Huyu Kamau na Njoroge is the same person.
His sentiments were echoed by his troops during stopovers in Laikipia County.
2022 Rigathi Gachagua alituonyesha njia, alituonyesha hakutuonyesha? 2027 Rigathi Gachagua atatuonyesha njia, atatuonyesha, atatuonyesha.
Tunataka tumwambie William Ruto, sisi si watu wa kubabaishwa na wewe. Ati tumesikia Murkomen anasema anaweza ati kushika Rigathi Gachagua. Sisi tunataka tumwambie tukiwa hapa Maua Tetu, umechelewa.
Gachagua's push for the top seat in the 2027 general election is now becoming louder as he is also determined to send home President William Ruto's foot soldiers in the vast Mount Kenya region through his DCP party. Sammy Adika, K24, Nairobi.